Na kama ambavyo umeona au kama ulikuwa unasikiliza, kama ambavyo umesikia kwamba mchezo umemalizika kati ya Absa Bank dhidi ya Crown Media FC na mchezo umemalizika kwa sare ya bila kufungana. Inawezekana ikawa ni jambo la kufurahisha fulani hivi kwa mashabiki wa Crown Media FC. Sijui kwa upande wa Absa ambao wao pia wana jambo lao ambalo huenda wakalieleza. Jessica Mwagama niko hapa na nitazungumza na pande zote mbili kuweza kufahamu sasa matokeo haya kwao yana faida kubwa kiasi gani ama yana maana gani au ni nini ambacho kimepelekea matokeo haya kuwa hivi. Hapa yuko nahodha wa Absa Bank ambaye atatuambia namna ambavyo mchezo ulikuwa na nini ambacho kimepelekea matokeo kuwa ya sare. Tufahamishe jina lako alafu tuambie kilichotokea mchezoni.
Haisa, kwa majina naitwa Beni Ngole. Ni mchezo, unajua ni mpira na mkishakuwa uwanjani manake mpira kuna ushindani. Kwa hiyo tulijipanga kwamba tushinde mechi hii, lakini kiuhalisia tulichokuja kukutana nacho kimekuwa tofauti. Ukiingia uwanjani unapowakuta wapinzani, manake ni kwamba mpinzani naye amejiandaa. Mbinu zako ukiziweka, zile mbinu zikishindwa kutumika, manake mwenzio alikuja akafiti kwenye mbinu zako. Tunachoshukuru ni kwamba hatujapoteza mchezo, tumepata pointi moja. Tuna mchezo mingine miwili mbele, kwa tunakwenda kujiandaa zaidi ili sasa tupate hiyo nafasi ya kufuzu hatua inayofuata.
Okay, kila laheri katika maandalizi yenu ya michezo mingine. Huyu ni nahodha kama ambavyo amejitambulisha wa Absa Bank, lakini tupo na kocha mpya. Huyu ni kocha wa Crown Media FC, kocha mwenye aura, kocha ambaye leo amefanikiwa kuondoka na sare katika mchezo wake wa kwanza. Sare hii kwako ina maana kubwa kiasi gani kuelekea katika michezo mingine ambayo inafuata? Ashraf JR.
Yes, kwanza nashukuru kwamba nimepata alama moja ambayo ni muhimu kweli kweli. Nilikuta timu ikiwa imepoteza mechi ya kwanza, lakini kama ambavyo nilizungumza kwenye slogan yangu kwamba akili kwanza, pressure baadaye. Kwa hiyo nilichowaambia wachezaji wangu ni kwenda kupambana, kutuliza akili and then kudominate game. Kipindi cha kwanza ilikuwa inaonekana kwamba ni ngumu wao kuweza kupossess game, lakini kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda momentum ilikuwa inapatikana and then tumepata alama moja ambayo kwangu mimi ni nzuri, na naamini kwamba kwenye mechi mbili ambazo zimebaki tutakusanya alama 6 kwa sababu hiyo possibility ipo.
Kila laheri katika maandalizi yenu ya michezo mingine ambayo inafuata. Mingine mengi zaidi utazungumza hapo baadaye, lakini kama ambavyo umekuwa ukiendelea kuifuatilia Crown TV, endelea kuenjoy na Crown TV kwa kuendelea kuitazama kupitia channel namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam. Mambo hayajaisha kwa sababu kuna mchezo mwingine unafuata hapa, na mchezo huu utakuwa na maana kubwa kweli kweli bila shaka kwa yeye ambaye unatazama. Lakini pia yuko msemaji hapa, alama moja kwake, ana enjoy, amejileta mwenyewe hata kabla sijamuita Imani Luvanga. Huyu ni msemaji wa Crown Media FC. Unaonekana mwenye furaha.
Onge nuna. Timu yetu inaonyesha improvement. Msimu uliopita mechi ya kwanza tulipigwa goli 5. Msimu huu tumepigwa goli 2. Mechi ya pili tulifungwa, lakini saa hizi tumepata sare ya pointi 1. Kwa hiyo unaona kabisa kuna improvement. Mganga wetu Sara Kike amekuja amefanya mambo mazuri sana, lakini Captain Juma ametoka Zanzibar kurudi kwa ajili ya hii mechi, japo tumemwambia kocha amtoe kwenye kikosi awe kama mshauri, kwa sababu inaonekana umri umemtupa mkono. Muda wenu bado.
Kings Music, muda wenu
Umri wa nani huo?
Umri wa Juma, muda wenu bado Kings.
bado huu ni muda wa ni kubwa.
Mmepata pointi moja leo Crown. Hongereni sana.
Nyinyi bado mna sufuri.
Okay, mashabiki wa Crown sasa Media unawaambiaje?
Kwa hiyo nawaambia mashabiki waendelee kuja uwanjani kutusapoti. Msimu huu tumedhamiria na tumeanza, yani ukiona tulianza kwa goli 5, saa hizi tuko sare, ujue kwamba tumenuia. Tena sio tu sare ya 1-1, sare ya bila kufungana, maana yake tuna clean sheet ndani yake, ndani ya hiyo sare.
Hivi mliona nini kwa kocha mkaamua kufanya mabadiliko?
Tulitaka damchanga Gen Z, na unaona hata dress code yake, manjonjo yake na kila kitu. Kwa hiyo tukasema kwamba saa hizi tunataka hip hop football. Tunataka football yenye manjonjo manjonjo, sio mambo ya kwenda kama huoni mbele.
Basi kila laheri, maana maneno hayawezi kuisha kwa hivi sasa, na hivi ni msemaji. Lakini mimi mwenyewe pia nichukue nafasi hii kuwapongeza Crown Media FC kwa sababu haya ni maendeleo. Umeonekana mchezo namna ambavyo wameucheza ni tofauti na michezo mingine. Jessica Mwagaba bado niko hapa, lakini kwa mchezo huu umemalizika, mchezo mwingine unafuata ambao nitakwambia unamhusu nani.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.